Naitwa Abdul Malik Hamis, daktari msimamizi wa kampuni ya Farmbase Limited. Kwa wale ndugu wafugaji, wakulima na wafanyabiashara kwa ujumla ambao hawajui kampuni ya Farmbase Limited, kampuni ya Farmbase Limited ni kampuni ambayo inajishughulisha na utengenezaji, usambazaji wa dawa za mifugo, hasa dawa za kuogesha mifugo, dawa za kutibia mifugo ikiwemo antibiotics na dawa za minyoo. Pia Farmbase inashughulika na uagizaji na usambazaji wa zana za kilimo na zana za mifugo pamoja na vifaa tiba, lakini pia inasambaza mbegu za mazao au mimea ya aina mbalimbali. Leo tupo kwenye shamba darasa ambao shamba darasa hili liko chini ya Farmbase kwa ajili ya kuwaletea matumizi bora ya vifaa vya kunyonyeshea mifugo, na vifaa vyenyewe tunazo ndoo za kunyonyeshea ndama yenye chuchu moja, na tunazo ndoo za kunyonyeshea kondoo na mbuzi zenye chuchu tano. Pia tunazo chupa maalum kwa ajili ya kunyonyesha ndama alafu na kwa ajili ya kunyonyeshea watoto wa mbuzi na kondoo. Na kwa nini Farmbase zimeamua kuwajali wafugaji kuwaletea vifaa hivi? Tumezoea wafugaji wengi huwa na ng'ombe kwa mfano, akitumzungumzie ng'ombe kwa mfano, akizaliwa anaweza akamchukua ng'ombe na ndama wake akanyonya ndani ya wiki moja, lakini bado akaendelea kumwacha ng'ombe. Wakati wa kumkamua lazima awepo ndama. Sasa hii mfugaji huwa anapata athari, lakini hawezi kuziona mpaka labda itokee matatizo, labda ndama afe au labda ndama kuachishwa. Kwa hiyo wafugaji huwa wanapata matatizo wakati wa kumwachisha ndama. Akimwachisha ndama anapata tabu kumkamua mama yake, kwa sababu ng'ombe ashazoea akiwa anamkamua anakamuliwa ndama wake awepo. Lakini pia ikitokea ndama yule amekufa wakati bado kipindi cha kukamuliwa cha mama yake kipo, unakuta yule mama tena anapunguza kukamuliwa. Kwa hiyo lazima wafugaji wachukue hizi teknolojia, hii teknolojia ambazo zinaletwa na Farmbase, ambazo ni vifaa maalum vya kunyonyeshea ndama na watoto wa mbuzi. Kwa hiyo anavyozaliwa ndama wako anyonye ndani ya siku 5 mpaka 7. Baada ya hapo unamchukua unamweka kwenye chumba maalum na unaweza kumpa maziwa kwa kumpimia. Ni ndama mmoja anaweza akapata lita 2 asubuhi, lita 2 jioni. Hivyo basi ukiwa na kifaa hiki kama ndoo utaweza kumpa maziwa kwa hali ambayo katika hali ya usafi na kwa kipimo maalum. Na kwa upande wa watoto wa mbuzi na watoto wa kondoo, mara nyingine anaweza akazaa kondoo lakini asiweze kunyonyesha mtoto wake. Anaweza akamzaa lakini akamsusa. Inatokea mtu mfugaji wanajua wenye wanyama wengi, anaweza akazaa kondoo akamsusa mtoto wake. Kwa maana hiyo sasa tumeleta hivi vifaa maalum, chupa maalum. Kama atazaliwa kondoo au mama yake hana maziwa ya kutosha ya kuweza kukidhi ukuaji wa yule mtoto na atakuwa ashibi, kwa unaweza kumpa maziwa ya ziada kupitia kwenye hizi chuchu maalum, chuchu za kunyonyeshea ndama. Nini cha kuzingatia ndugu mfugaji? Hii ni teknolojia imekuja, wafugaji ichukueni, lakini cha kuzingatia kikubwa ni usafi wa hivi vyombo baada ya kumaliza kuvitumia. Na tunashauri ukimaliza kutumia hivi vifaa visafishe kwa maji ya moto, unasuuza na unatumia sabuni. Pia unaweza ukatumia Vird kuua vimelea vya magonjwa kama bakteria, virus, protozoa na fungus. Mfugaji wa ng'ombe wa maziwa au ng'ombe wa kienyeji anaweza akajiuliza swali, kwa nini mimi niende kutumia hivi vifaa vya kunyweshea badala ya kumwacha ndama akanyonya mwenyewe? Zipo faida kuu 2 mpaka 3 ambazo zinaweza kukupelekea wewe uchague kutumia hivi vifaa vya kunyweshea, vifaa maalum ikiwepo ndoo, ikiwepo na zile chuchu. Zipo kesi ambazo zinaweza kutokea. Kwa mfano, unaweza kuwa kuna ule ugonjwa wa mastitis. Mara nyingi wafugaji wamezoea ng'ombe akiugua mastitis kwamba yale maziwa hayafai kwa binadamu, lakini sio hivyo. Yale maziwa hayafai kwa binadamu wala hayafai kwa ndama, hata kama mama yake mzazi ndo huyo anaumwa. Kwa hiyo Yale maziwa inabidi yamwagwe au tunasema yatupwe. Kwa hiyo pale ikitokea ndama yule mama anaumwa mastitis na ndama wake anahitaji kunyonya, na kwa kawaida ndama ananyonya lita 2 asubuhi na lita 4 asubuhi kwa ng'ombe wa maziwa. Kwa hiyo kwa kesi hiyo sasa ndio itakupelekea we mfugaji kutumia ile chupa ya kumnyonyesha ndama wako. Utaenda kununua maziwa, aidha maziwa ya ng'ombe mwingine au utatafuta maziwa ya unga na utayadiluti vizuri, hapo utaweza kumpa ndama wako. Hiyo moja. Lakini pili, inaweza ikatokea ng'ombe mzazi. Kuna ng'ombe tunashuhudia sisi madaktari na wafugaji, mtakuwa mnajua zaidi. Ng'ombe anazaa lakini achukui muda, anakufa, anamwacha mtoto. Kwa hiyo hiyo ni kesi ambayo unaweza ukachagua kutumia chuchu au chupa maalum za kunyonyeshea ndama au hizo ndoo zenye chuchu za kunyonyeshea ndama. Kwa hiyo akishakufa mzazi, nini kinatokea? Umwache na ndama naye umpoteze? Hapana, utamnyonyesha maziwa ya mama mwingine au maziwa kwa kutumia hizi chuchu maalum. Pia faida nyingine ya tatu ni faida ya kiuchumi sasa, ambayo ndo kubwa hii tunailenga kwa mfugaji, kwamba tumia chupa hizi uweze kunufaika na kuongeza tija. Kwa mfano kama mfugaji kazoea ng'ombe kadhaa, ajue anatoa kiasi gani cha maziwa, kwa hiyo anakuja anamuingiza ndama, ananyonya, labda anambakizia kwenye chuchu moja, lakini hajui mfugaji yule ndama, je, kachukua maziwa ya kutosha, yamemtosha yule ndama au kachukua zaidi? Kama mfugaji utachagua kutumia chupa au ndoo maalum ya kunyonyeshea, utakuwa unajua kwanza, utajua kiasi gani ndama ng'ombe wako anatoa. Kwa hiyo tuseme kwamba anatoa lita 10. Kwa ukikamua lita 10 utajua huyu anapata lita 2 asubuhi na lita 2 jioni. Kwa utampa ndama kiasi kinachotakiwa ili aweze kukua kwa haraka na akiwa na afya njema. Kwa itakusaidia kutunza afya ya mnyama wako kwa kupata kiwango kinachostahiki cha maziwa. Asanteni sana, karibuni Farmbase. Na hivi vifaa vinapatikana maduka yetu yote makao makuu na kwenye matawi yetu yote nchi nzima, na vinapatikana kwa bei nafuu. Karibu Farmbase, mjipatie hivi vifaa maalum kuweza kuongeza tija kwenye uzalishaji wa mifugo yenu. Farmbase, the quality you can trust. Karibu sana.